Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa. Moja kati ya mechi kubwa ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuzikutanisha klabu ambazo zitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni kilele cha maadhimisho cha siku ya Simba Day, ambapo katika mtanange huo tuliona klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya DRC Congo. Kwa upande mwingine mtanange ulikuwa ni wa kukata na shoka. Klabu ya soka ya Simba iliweza kuposesi mpira sana kuliko klabu ya soka ya TP Mazembe. Ukiangalia Simba Sports Club kwa mara ya kwanza wameweza kucheza mchezo wao mbele ya mashabiki wao, yaani mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa Simba Sports Club baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutokana na uzembe ambao ulifanywa na golikipa Aishi Salum Manula kutokea, yani alitokea nje ya eneo lake, na baada ya hapo mchezaji wa TP Mazembe akapiga krosi. Baada ya kupiga krosi, unavyoambiwa mchezaji wa klabu ya soka ya TP Mazembe Baleke Jean aliweza kupachika mpira huo wavuni dakika ya 84 kutokana na uzembe ambao ulifanywa na golikipa Aishi Salum Manula. Kwa upande mwingine, watu wengi waliweza kushuhudia wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Simba kama Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, bila kumsahau mchezaji Sadio Kanouté na Dennis Kibwa. Wachezaji hao wote waliweza kucheza vizuri. Ukiangalia kwa upande mwingine, waliweza kuonyesha uwezo safi sana, ikiwa ni mara yao ya kwanza kucheza mbele ya umati wa watu. Na tumeona kwa upande mwingine kikosi cha TP Mazembe kimeweza kuvutiwa na Peter Banda, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho baada ya kuonyesha kiwango safi sana na kuona timu waliojipima nao Simba Sports Club basi ni moja ya timu bora, timu kubwa ambayo kuelekea katika mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika kwa upande wao basi wameweza kuchukua kipimo kizuri kutoka kwa Simba Sports Club. Sasa baada ya mchezo kumalizika, Simba kukubali kichapo cha bao 1-0 unavyoambiwa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Haji Sunday Manara siku ya leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kutokana na kichapo ambacho Simba Sports Club ameweza kukipokea kutoka kwa Wakongo. Cha kwanza ameweza kuposti video ikimwonyesha Fally Ipupa akicheza. Fally Ipupa ni msanii kutokea nchini Kongo, akicheza akikata mauno ya kukata na shoka na akiimba nyimbo za Kikongo. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi "morning people", akimaanisha za asubuhi watu, akimaanisha kwamba Simba Sports Club wameweza kuchezea kichapo kutoka kwa Wakongo. Ni kijembe kizito hiki chenye ujumbe kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa basi baada ya Bwana Haji Sunday Manara kuposti ujumbe huo na kuandika morning people, kuna baadhi ya watu wameweza kucomment sana kuhusiana na kitu hiki ambacho Manara ameweza kukisema. Huyu ni Amiri Bakari Saint Poa ameweza kusema hivi: Mwanayanga mwenzangu, nguvu ya kuwatania Simba unaipata wapi kwa kilichotokea Nigeria? Huyu ni mshabiki wa Yanga Sports Club anajaribu kumuuliza Haji Manara mwenzake, mwanayanga mwenzake, nguvu ya kuitania Simba anaipata wapi? Kwa sababu siku ya jana Yanga wameweza kutolewa katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya River United baada ya kukubali kichapo cha bao moja kule Nigeria. Sasa huyu ni Amdi aliweza comment hivi, lakini Amlulu Wila ameweza kusema hivi: Haji umeanza, ila we baba unanifurahisha sana, hiko ni kijembe. Baraka TZ amesema hivi, walisema Wakongo hawajui mpira. Huyu ni Baraka TZ, mshabiki wa Yanga, anamwambia Manara kwamba walisema Wakongo hawajui mpira. Lakini Tony Liza anasema hivi, Wakere Gimbi Vumbi kawapa kwa Mkapa hao makolokolo FC. Ni baadhi ya maneno kutoka kwa mashabiki wa soka wakijaribu kuongelea kwa hichi ambacho Manara ameweza kukiposti kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba. Hebu dondosha maoni na wewe, nini mtazamo wako kwa hiki ambacho amekisema Bwana Haji Sunday Manara, na una nini cha kumwambia Haji Sunday Manara? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.